Bwana, waweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako ututembelee Bwana. Bwana, shuka, oh, sayama terebos, shuka Bwana wangu, waweza na nguvu, shuka Bwana, Bwana, oh, na nguvu zako ututembelee Bwana, Bwana, Bwana wangu, Bwana wangu, shuka, shuka Bwana, waweza, tunaomba shuka Bwana, na nguvu zako ututembelee, maana tunakuhitaji. Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana shuka, Eba, tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Oh, shuka Bwana, shuka Bwana na nguvu zako katikati yetu Bwana. Oh, ututembelee. Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu Yesu, Bwana wangu, oh. Mwambie tu Bwana, shuka Bwana wangu, shuka Bwana katikati yangu, natamani nikuone wewe. Oh, ayama terebositaya. Oh Baba, na nguvu zako, na nguvu zako Bwana, upite katikati yetu Bwana. Tuko hapa Bwana, tunakuhitaji. Shuka Bwana, shuka Bwana. Mwambie tu Bwana shuke ndani yako. Mwambie tu Bwana, mwite tu Bwana mahali hapa aweze kukuhudumia. Mwite tu Bwana ndani yako. Bwana tunakuita. Bwana tunakuita mahali hapa. Usitupite Bwana. Tunatamani mguso wako. Tunatamani tuguse Bwana. Tuko mahali hapa hata sasa Bwana. Tunatamani tutembelee. Tunatamani utusikie Bwana. Tunatamani useme nasi. Sema neno Bwana tupone. Sema neno Bwana tupone. Sema neno Bwana. Yeah. Arabasa ya mate. Oba, oba, oba.
Oh yes. Nyanyua mikono yako. Nyanyulie Mungu mikono yako. Unaweza ukamnyanyulia Mungu mikono yako kila mmoja. Mungu wa mbinguni, tumenyanyua mikono yetu kama watoto wako asubuhi ya leo tukiwa nyumbani mwako, mfalme wa wafalme, unamjua kila mmoja alivyoingia nyumbani mwako. Iko mioyo iliyoinama, iko mioyo iliyo na maswali juu yako, iko mioyo ambayo Bwana inatamani utende kitu. Katika jina la Yesu ninamwombea baba na mama huyu. E Mungu wa mbinguni aliyeko, ambaye Bwana anahitaji kukutana na wewe, katika jina la Yesu ninaita uponyaji wa mwili kwa ugonjwa anaopitia. Ninaita uzima katika afya yake. Ninakuita Bwana kwa ajili ya biashara. O Mungu mtembelee.
Bwana kwa ajili ya masomo yake, Bwana umtembelee. Ninakuita Bwana kwa ajili ya mahusiano yake, Bwana umtembelee. Ninakuita Bwana kwa ajili ya kazi yake, Bwana umtembelee. Ninakuita kwa ajili ya watoto wake, Bwana umtembelee. Ninakuita kwa ajili ya wazazi wake, Bwana umtembelee, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mahali alipokamata ibilisi kwa namna yoyote, iwe ni uzao, iwe ni kazi, iwe ni afya, Bwana Yesu shuka na nguvu zako. Mtoto wako huyu Bwana usimpite asubuhi ya leo. Ninatangaza na kutamka uzima kwake, natamka neema yako Bwana imtoshe katika maisha yake. Anayeonewa na wachawi, mapepo na majini, addiction, Bwana umkomboe, Bwana umwinue kwa uweza na nguvu zako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakubariki na kukuinua. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tembelee mtu wako huyu, umponye na umfungue kwa uweza na mamlaka ya jina lako. Baba, tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Makofi tena mengine kwa Bwana Yesu. Amen. Unaweza uketi. Bwana Yesu asifiwe. Nambariki Mungu kwa nafasi hii ya kipekee aliyoifanya kwetu. Kuingia mahali hapa imegharimu mkono wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapa kanisani imegharimu, nimesikia watatu. Okay. Kufika hapa imegharimu mkono wa Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Tanzania jana tulipokea ndege, lakini tulituma nyingine Algeria. Kulikuwaje hiyo tuliyotuma Algeria? Leo nimeingia kwenye gari nikakuta mazungumzo juu ya Yanga. Sasa sikujua kuliendaje. Haleluya. Tunamtukuza Mungu kwamba yeye ni mwaminifu na anatupenda. Tarehe 21 tulikuwa na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Josephine, alitutafakarisha sababu ya kumshukuru Mungu kwa shuhuda ambazo yeye alitoa na hata katika utumishi wake Mungu aliyoyaona kitenda, lakini pia kibiblia. Nikafuatilia somo la wiki lililopita, tukawa na mchungaji Canon Mwigoha ambaye Mungu alimtumia akazungumza juu ya nafasi ya Mungu katika maisha yetu ambayo inatupelekea tuone sababu ya kumtumikia Mungu katika eneo la uwakili au utoaji, hasa tulipokuwa tukijiandaa katika sikukuu yetu hii ya mavuno ambayo leo tunafanya jambo hili na litakuwa mwendelezo wa miezi miwili mpaka zile tarehe tulizotangaziwa, na iko sababu kwa nini tufanye jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yetu hatujaiokota mahali. Wako ndugu zetu waliotutangulia kuishi, walitembea na Mungu, walisikiliza Mungu anawaambia nini. Hata sisi leo tunamsikiliza Mungu kwa yale ambayo ameyatenda kupitia neno lake, nasi tunafanya kila ambacho Mungu amekusudia. Kwa nini Tuje mbele za Bwana na sadaka ya aina ya mavuno au shukurani mbele za Bwana. Katika mazingira ya kitabu cha Kutoka sura ya 23, kuna mambo mahali hapa tunaweza kukumbushwa. Mimi leo sitakuwa na muda mrefu, nitakuwa tu na simama na yale ambayo wenzangu walifundisha. Na katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 ule mstari wa 14 hadi 17 kuna mambo juu ya mavuno. Neno la Mungu linasema, mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ya ndiyo mwezi uliotoka Misri, wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza leo tukiwa tuna kama chaplains kusherekea sikukuu ya mavuno. Ni sikukuu ambayo hatujaianzisha hapa. Ni sikukuu ambayo iliamriwa na Mungu mwenyewe wana wa Israeli wakutane wakiwa wameelekezwa katika maeneo namna ya kufanya, majira namna ya kufanya yale maandalizi ya kulima, lakini pia kuna ile kupanda, lakini kuna majira yale ya kuvuna. Sasa wanapokuwa wamekamilisha haya, wana wa Israeli walitakiwa waje mbele za Bwana, waingie hekaluni, wamtukuze Mungu wakisema, Bwana, haya ndiyo uliotujalia, tulitaabika. Kuna neno limetumika, mlioyataabikia. Kwa lugha nyingine, yale mliotoa jasho kwayo. Katika mazingira haya, hawa watu walitakiwa waje mbele za Bwana kwa kumshukuru huyu Mungu, kuonyesha ya kwamba si kwa nguvu zao wameweza kufikia hapo, si kwa nguvu zao wameweza kuvuna hayo waliovuna. Wanatakiwa waje wajisalimishe mbele za Bwana na kusema ya kwamba ni wewe uliyetutendea, ni wewe uliyetupa nguvu, ni wewe uliyetupa nafasi ya kuwaza kwamba ni mbegu gani katika udongo huu itafaa. Huyo Mungu aliyewapa neema hiyo, walitakiwa wajongee mbele zake na kusema, Bwana, tuko mahali hapa. Kwa hivyo wako watu ambao walipeleka nafaka, walipeleka mazao yale waliovuna. Wapo waliopeleka wanyama ambao wangeweza kubadilishwa kuwa katika fedha, na hata katika makanisa yetu tunafanya hivyo. Sasa lengo la sikukuu hii ilikuwa ni kuwakumbusha historia yao wana wa Israeli. Maana kuna sikukuu hapa imetajwa inaitwa mwezi wa Abibu.
Maana yake ni kwamba ndiyo mwezi waliotoka Misri. Waisraeli ungewakumbusha juu ya Misri, wangeweza kukumbuka magumu, ubaya ulioendelea. Kwa lugha nyingine ni kwamba wangeweza kukumbushwa matendo makuu ya Mungu ambayo aliyafanya kuwatoa kule. Kwa hivyo wanapokuja mbele za Mungu kwa kumtolea Mungu, kumshukuru katika sikukuu ya mavuno, sio tu kwamba walete fedha, sio tu kwamba walete nafaka, lakini inawapeleka zaidi kuwakumbusha mko hapa kwa sababu ya mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu sikia, tumeandaliwa siku nyingi juu ya sikukuu hii ya mavuno ambayo leo tunaianza mahali hapa. Sikukuu hii kwako iwe ni kukumbusha yale ambayo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo maana kwamba wakumbuke yale ambayo Mungu aliwatendea. Lakini pia ibada hizi au mambo haya walioyafanya waliweza kuleta kuonyesha furaha na heshima kwamba sio kwa nguvu zetu tunaishi, isipokuwa yuko Mungu anayemiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapofanya hivi wanamshukuru Mungu kwa wokovu na neema na msaada wake wa kila siku anaoufanya kwao. Wanafunzi wapo ambao mnamaliza, si ndio? Unadhani ni kwa nguvu zenu mumefika hapo? Wako ukiwauliza malecturer ambao mmekuwa hapa miaka mingi, wako watu mtashuhudia, tulianza na lecturer fulani, sijui alienda wapi, hata sielewi, lakini wewe kwa neema ya Mungu uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wako wafanyabiashara, wako wafanyakazi wameajiriwa na katika NGOs, katika serikali, na hata wengine wanasema wamejiajiri wao wenyewe. Haya mambo ukiyatafakari, hebu jaribu kufikiria matendo makuu ya Mungu hapo alipokufikisha ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hawa watu walipaswa waje tu mbele za Bwana na kusema asante Mungu kwa yale uliyotutendea. Lakini ndani yake waliendelea kuumbiwa roho ya utoaji, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtoaji, na katika utoaji kuna connection kubwa ya Mungu kumbariki mtu na huyu anayetoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo swala sio kuleta tu hayo matoleo au kuja kumshukuru Mungu, lakini ndani yake kulitakiwa kuumbike tena hiyo roho iendelee kuwa intact katika hali ya kumtambua ya kwamba ni Mungu aliyetenda hayo yote ambayo huyu mtu anayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo leo mimi nakukumbusha kama ambavyo wenzangu walifundisha, ni kwamba nafasi ya Mungu iwe ya kwanza unapokuwa umebarikiwa, unapokuwa umeinuliwa, unapokuwa umepiga hatua hiyo ya masomo au katika afya yako au katika namna yoyote, kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina mifano hai hapa. Kama huna sababu ya kumshukuru Mungu, wako watu wana sababu za kumshukuru Mungu. Amen.
Amen. Kuna ndugu mmoja alikuwa anaimba hapa asubuhi hii, anaimbisha. Nilikuwa namwangalia, anasema leo yuko hapa ibadani. Anaitwa Tuzo. Juzi amegongwa na pikipiki. Huyu jamaa hakuwa anaweza kutembea, amelala. Jana tukakutana naye, namuuliza, sasa kesho utapumzika tu? Acha Mungu atajitwalia utukufu kwa siku ya kesho. Leo yuko hapa. Goti lilikuwa limevimba, leo yuko hapa. Bwana asifiwe. Kuna sababu za kumshukuru Mungu. Kuna dada Stella alipata ajali juzi na yeye yuko hapa leo. Bwana asifiwe, wakiwa na mwinjilisti. Lakini katibu wetu miezi kadhaa hatuko naye, yuko hapa. Hivi hatuna sababu za kumshukuru Mungu? Bwana asifiwe. Okay, nataka kusema hivi. Nikiwa kwenye huduma huko Kinshasa, nimehudumiwa na mama mmoja ambaye hospitali kubwa ya Kinshasa walishindwa kumtibu, wakamwambia mume wake anza kuandaa tu majeneza na gharama za mazishi, huyu haendi popote. Ulishawahi kukutana na madaktari wa namna hii? Mama huyu akaondoshwa Kinshasa,
Bwana.
Ya yambo mipesa na
akapelekwa kwao Goma, na walipomfikisha kula
Nashukuru Mungu sana.
boko.
akapelekwa kwenye ka hospitali ka chini sana, wakiendelea
Okay. Wangapi mlikomea huko barabarani? Utatembea
Okobanda koningisa kotambola.
familia wanamwandaa
uko sawa sawa.
Ezali okota.
kutazika wapi.
Huyo naye
Ye mpe lokola
Sawa sawa.
anatafuta mtu mwingine
Halo.
aluka moto mosusu
aombe msamaha.
Kilichotokea, yule daktari wa kile
asenga kombo na Yesu.
Natamka kufunguliwa,
kituo ambako
Oseyozobongo
natamka kufunguliwa.
kanadharauliwa hako ka kituo akagundua tatizo ambalo madaktari bingwa wameshindwa kugundua.
senge.
Akagundua ile shida, akaanza kumsaidia kwa neema ya Mungu. Nina picha za huyo mama, ukiangalia unaweza ukasema hii miti miti hii, kumbe ni mtu. Alipona akarudi Kinshasa. Aliporudi kanisa zima, majirani na hata watu waliojua, hata madaktari wakashangaa. Mama yule leo ameapa na kusema, mchungaji, sitacheza na Mungu, sitacheza na kumtolea Mungu, sitacheza na chochote. Tuna sababu za kuja mbele za Bwana kumwambia asante. Wako watu wamelima nanasi, migomba, ndizi na vitu vingine, mihogo, miwa, hawavuni, lakini wewe unavuna. Wako watu mlianza nao masomo, lakini hawajafika hapo wewe ulipofikia, lakini Bwana amekuhifadhi. Kwa nini tusije mbele za Bwana kwa kumshukuru Mungu na kusema Bwana amenitendea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukijiuliza wewe umeanza kufundisha mwaka gani hapa UDSM, ulishawahi kupiga mahesabu ukajua wangapi wameshindwa na hata labda reputation zao walishindwa na hata wakaachishwa au wakafanya chochote? Wewe Mungu amekuweka, una sababu za kuja mbele za Bwana. Lengo la sherehe hii ya mavuno ni kwamba iwakumbushe yuko Mungu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa juhudi zetu, sio kwa utaalamu wetu tulio nao, lakini Bwana yuko pamoja nasi. Tunaingia kazini, unaingia ofisini, unakalia kiti chako, au unafanya sijui, unafundisha, au kwenye mashamba unalima, kwenye masomo unasoma vizuri. Tunakumbushwa tuwaze, tukumbuke yale ambayo Mungu ametutendea na tuje mbele zake kwa shukurani. Sikukuu ya mavuno ina combination ya vitu vingi huko ndani Kwa mazingira ya kwamba tukumbuke kula ambako Mungu ametutoa na tuendelee kutafuta uso wa Bwana tukiwa na mazingira ya moyo usio wa unyimifu. Nilimsikia mchungaji wa wiki jana alivyotumiwa na Mungu kusaidia muhitaji, akaacha kulipia school fees mwanae, akalipia yatima ambaye hata sio ndugu yake. Hebu sikia mtu wa Mungu, hapa tunatakiwa yani tufahamu tu ya kwamba sikukuu kama hii inatusisitiza tuwe watu ambao wa kujua tulivyo navyo sio vya kwetu, vimepitishwa na Mungu, tuvilete tumtumikie Mungu kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya jamii, maana Bwana anapendezwa na moyo wa mtu yule atoae, maana yeye mwenyewe ni mtoaji. Amekupa uhai, amekuumba vile ulivyo, amekubariki na elimu ulio nayo, baraka za fedha ulizo nazo, afya ulio nayo, maisha ulio nayo. Hebu sikia, kuna mazingira ambayo wewe unaweza ukawa unachukulia tu ni kawaida. Mungu anatamani aone ndani ya moyo wako ukimwambia sio mimi, ni wewe Bwana. Na kwa hivyo kama sio mimi, kama sio wewe, leo tunaitwa tuje nyumbani mwa Bwana katika madhabahu hii, tumwambie Bwana, ninakuletea hiki nilicho nacho. Na unasikia wana wa Israeli waliambiwa wanapokuwa wanamwendea Mungu katika ibada hii ya mavuno, sio Biblia yangu, hebu iangalie na ya kwako pale kwenye ule mstari wa 15 baada, okay, acha tusome mstari wote wa 15. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndiyo mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele ya Mungu, neno gani linalofuata? Na mikono mitupu. Kuna watu wanasema, unajua mimi sina kitu cha kumshukuru Mungu. Anasema hana kitu cha kumshukuru Mungu, ana mayai nyumbani. Anasema hana kitu cha kumshukuru Mungu, ana miwa nyumbani. Anasema hana kitu cha kumshukuru Mungu, ana nguo zinaulizana huko, sijui wewe utakumbukagwa lini. Kuna watu wanakuja nyumbani mwa Bwana anasema sina sadaka, lakini Mungu akitutazama anasema mwanangu, ungejua. Kwa hivyo sikukuu hii wapendwa, swala sio kiasi gani ulichobeba, lakini ndani ya moyo wako unamtazamaje huyu Mungu wa mbinguni? Unamtazamaje yale aliyokutendea? Yako mambo mengi ambayo Mungu amekutendea, na kwa hivyo tunahitaji kujazwa na roho ya utoaji, roho ya kumshukuru Mungu ya kwamba Bwana umetenda jambo hili, ninakushukuru. Kuna vitabu vingi ambavyo unaweza ukavisoma, tutaendelea kuviangalia, lakini nataka nimalize kwa kusema hivi ya kwamba Mungu anaposema wala asiweko mtu wa kuja mikono mitupu, anatamani asiwepo mtu wa kujitetea na kusema ya kwamba Bwana haujanibariki kwa chochote.
Haujanibariki kwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa kwa vingi, na kwa hivyo mioyo yetu ijawe na furaha, ijawe na upendo wa kumuona huyu Mungu aliyefanya mambo makubwa katika maisha yetu. Ukisoma vitabu kama Esther 3:7 unaweza ukaona namna ambavyo Esther aliweza kutumiwa na Mungu na hata wana wa Israeli wakaweza kupona. Kuna mambo ambayo Mungu alitenda kwao. Hapa tunakumbushwa na kuona ya kwamba yako mambo ambayo Mungu alianzisha na aliweza kutupigania na maadui zetu. Hata wewe hapo ni ushuhuda tosha. Bwana amekupigania kwa mambo mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Esther, ukisoma hiyo utaona namna ambavyo wana wa Israeli walitakiwa au Wayahudi walitakiwa waweze kuadhimisha sikukuu hiyo ambayo Bwana aliwapigania na maadui zao. Vitabu vingine kama kitabu cha Walawi sura, mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 36 unaweza ukasoma kwa wakati wako, lakini utaona tunajaribu kukumbushwa na kuona ile essence ya kwamba kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Ndiyo maana leo tunaitwa tuwakumbushe watoto wetu, wanafamilia, tuwakumbushe watoto wetu kule ambako Mungu ametutoa. Nilishawahi kusema hapa, kuna watoto hawajawahi kuambiwa wazazi wanatokea wapi, hata tu kule kuambiwa kulikuwa na kajumba ka namna hii, wazazi wetu au babu zenu waliishi namna hii, msituone sisi tuko hapa tunaishi hivi, tulitoka mahali fulani. Wako watoto wanajua ni kama wao maisha yao ni ya namna hiyo walivyoyakuta, lakini inawezekana hawajasimuliwa. Wana wa Israeli, moja ya vitu walivyotakiwa wavifanye, kuwakumbusha kizazi, kila kizazi kula ambako Mungu aliwatoa. Mungu amekutoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikutoa wapi? Mungu alikutoa wapi? Unakumbuka ulivyosota kujoin UDSM? Ninazungumza na mtu mmoja hapa au ni wengi? Bwana asifiwe. Unakumbuka ulivyo apply hizo scholarship wewe mhadhiri ili uende kusoma mahali, namna ambavyo ilikuwa ngumu, saa zingine kuna kukatishwa tamaa, lakini leo uko mahali hapa. Unakumbuka ulivyokuwa unaandaa ndoa yako, michango ilivyokuwa migumu. Haleluya, haleluya. Au ahadi tu mtu anakwambia nitatoa, lakini mpaka mwisho hauoni mlango mahali pa kutokea, lakini Bwana alikupigania. Unakumbuka ulivyoenda maternity, ukiwa huko maisha uliokuwa nayo. Unakumbuka ajali ulioipata, namna ambavyo Mungu alikupigania. Unakumbuka namna ambavyo maadui walikuinukia na Mungu akakushindia. Jamani, tuna sababu za kuja mbele za Bwana kwa shukurani na si kwa mikono mitupu, na kusema Bwana asante. Haleluya. Maana Bwana aliwapigania na maadui. Hata wewe Bwana amekuinua, Bwana amekutetea, Bwana amekuwezesha. Unakumbuka ulivyookoka, ulivyomjua Yesu. Hebu sikia, hebu sikia, yako mambo ambayo Mungu ametenda. Ulikuwa gizani, lakini Bwana amekuinua, Bwana amekubariki, Bwana amekutendea. Leo unamjua Yesu, sio kwa kubahatisha.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Wangapi mioyoni mwao wanawiwa kusema Bwana ulionitendea? Inawezekana hata sadaka niliyobeba leo sijui kama nilijiandaa au nimechukua chukua tu. Haleluya, haleluya. Hebu jaribu kuwaza yale aliyokutendea Mungu na sadaka uliyobeba. Bwana asifiwe. Kuna watu waliotendewa makuu hapa. Haleluya, haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako, kama wewe hujatendewa, njoo ukae na mimi uniulize. Haleluya. Wote tumetendewa, na kwa hivyo Mungu anatuita tuwe mawakili sasa wa kufanya kila ambacho yeye ametuitia. Ningependa kuacha muda wa kutosha asubuhi ya leo, tuwe na muda wa kutafakari. Lakini uwakili au utoaji hauishii leo. Nataka kukupa nafasi pia, nenda umuulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda umuulize Mungu. Umuulize Mungu kwamba katika haya ambayo umenitendea kuna kitu gani Mungu nisaidie ili niweze kujua namna ya kuingia malangoni mwako kwa shukurani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu sikia, yako matendo makuu ya Mungu tutakapoweza kumpatia Roho Mtakatifu nafasi ya kutuamulia sadaka ambayo tunatakiwa kumtolea. Kuna watu tunaweza tuahirishe hata kutoa leo, au tukatoa tukimwambia Mungu, kwa yale ulionitendea, hapana. Kuna kitu natamani Mungu nikufanyie. Kuna kitu Mungu natamani nifanye. Kuna kitu Mungu natamani nikutendee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Nimalize kwa kusema hivi. Kuna mtu mmoja juzi tumeomba naye, mke wake alikuwa na wiki kadhaa hawezi kuinama. Alikuwa ni mtu wa kusaidiwa. Na baba, mazingira ya kazi yake adui aliingilia. Lakini pia, hebu sikia, kazi nyingine wanayoifanya ya biashara na kwenyewe jirani amewaingilia. Kwa hivyo hakuna mahali walipokuwa wanatokea, yani wanaona furaha. Wakati tunaomba, hebu sikia mama, instant healing ile unayoisikia instant healing. Tukiwa tunaomba, ni siku mbili zimepita hizi nazungumza. Wakati tunaomba, mama alisikia kuna kitu kimepita kwenye mgongo, mgongo ukapona instantly. Bwana asifiwe. Tukiwa tunaomba tukaanza kusikia kelele, nimepona, mgongo hauumi tena, ninainama. Hebu sikia, kuna watu wana sababu za kumshukuru Mungu. Lakini baba jana ameanza kutafutwa, zile projects ambazo zilikuwa zimeharibika jana wameanza kumtafuta. Na kule kwenye duka au kazi aliyokuwa akiifanya imeingiliwa na adui. Yani kulikuwa na ushuhuda wa kishirikina 100%. Jana wamenijulisha, wanasema Mungu ametenda, hatujapata kuona. Hebu sikia, kuna sababu za kuja mbele za Bwana. Yani Haya ni mambo machache nazungumza, wewe una ushuhuda wa yale ambayo Mungu amekutendea. Hebu sikia, you are a living testimony. Wewe ni ushuhuda unaoishi, unaotembea. Haleluya. Hata kama hatujakupatia microphone uzungumze mahali hapa, lakini kuna mambo Mungu amekutendea. Kwa nini tusije mbele za Bwana? Kwa nini wana CCT mahali hapa tusifikirie mambo makubwa kwa ajili ya Bwana? Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Moyoni mwako waza mambo ya kumshukuru Mungu, uendelee kujiconnect ili umsababishe Mungu kukutazama kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Siku 4 zimepita nikiwa hapa ofisini, mtu ananipigia simu, mchungaji, uko ofisini? Ndio, nakuja. Kumbe ameongea na mmewe. Mungu aliwasemesha, wakawekewa mzigo wa kununua drums na saxophone na keyboard na gitaa kwa ajili ya kwaya ya watoto wetu hapa. Sawa sawa. Wameshaleta, zipo saa 4 tutaziweka wakfu, watoto wetu waanze kutumia. Lakini hebu sikia aliyoyatenda Mungu kwa hii kapo. Kuna mambo makubwa, yani kuna ile moyo wa shukurani kwamba Bwana ulionitendea, yani hata haistahili, hata hiki ninachokutolea basi acha nikutolee. Lakini kweli watu wa Mungu, sikia, tukileta mavuno hapa, tukileta mavuno USSF mwakani tunaenda Kilimanjaro, hatutasumbukia watu jamani, maana kuna jengo linaendelea, kuna mambo ya kumaliza. Tukileta mavuno, yatima na wajane na watu ambao wana shida mbalimbali tutawafikia. Akina mama tulienda, nikisema akina mama na mimi ni mama huko huko, sawa sawa. Moms na idara ya kina mama juzi wameenda Muhimbili, wameenda kulipia bills za watu wenye kansa kama milioni 12 wamelipa bili huko. Hebu sikia, kuna vitu vya kufanya mbele za Bwana ukamfanya hata madhabahu ikawa live, kukawa na nguvu ya Mungu pamoja na maombi tunayofanya, lakini Mungu anapendezwa na moyo wa mtu anayemkumbuka Bwana na kuona kwamba Bwana umenitendea haya. Oh, acha nikushukuru, acha nikutendee haya. Leo tunaitwa kumtolea Bwana, tunaitwa kumtolea Bwana kwa shukurani. Una kitu gani cha kumshukuru Mungu? Una kitu gani cha kumwambia Bwana asante katika sikukuu hii ya mavuno tunayoiendea, tunayoianza leo? Acha nikusemeshe jambo hili la mwisho. Nimeshakwambia toa, lakini hebu msikilize Roho Mtakatifu. Kuna kitu atazungumza na wewe. Bwana, ni kweli nilitoa tarehe 4, lakini bado kuna kitu huko ndani kinawaka. Acha Bwana nikubariki kwa haya ulionibariki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu funika macho yako mahali ulipo. Hebu tafakari wema wa Bwana. Tafakari alivyokutendea makuu huyu Mungu wa mbinguni. Hebu fikiri ulipokuwa kwenye chumba cha mtihani, swali unalijua likapaa, likasahaulika, haukukumbuka namna ya kuanza kujibu. Ghafla Roho Mtakatifu akakupeleka kwenye kumbukumbu na baadaye ukaanza kujibu, kuandika. Hebu kumbuka huko nyumbani kwako baraka ambazo Mungu amekunemesha wewe baba, wewe mama, wewe mfanyakazi.
Tunapoitana kuja kwenye mavuno, utasema hauna kitu cha kumtolea Bwana. Yes, tunaweza kusema leo hauna, lakini wiki lijalo, wiki jingine, kuna kitu gani ndani yako unawiwa kusema Bwana umenitendea? Fikiria ulivyo toka kwenye chumba cha operation, ulivyotoka kwenye lecture room, unafatwa na mtu anakwambia, oh, yani kuna shida hii ingetokea kwako. Hebu fikiria ulivyokuwa kwenye kile kikao, unajadiliwa, wewe ndiwe unaonekana mbaya, wewe unaonekana haufai, lakini Bwana amekuhifadhi. Hebu fikiria katika ulimwengu wa roho, kaburi lako lilikuwa limeandaliwa, lakini leo tuko na wewe hapa. Fikiria watu wengine ndoa zao zimekwisha kuharibika, lakini Bwana amehifadhi ndoa yako. Watoto wako unawaona, unawasalimia, unawatuma. Wako watu wanatamani Mungu angekuwa amewapa watoto. Unadhani huna sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo? Hey, usidhani Kiingereza unachoongea ukachukulia hivi hivi. Wako watu wanasumbuka wajue Kiingereza, wanatamani wajue French, wanatamani wajue lugha ya kwenu, wanatamani wajue kitu fulani. Wewe unachukulia hivi hivi. Ni Bwana amekufanyia hilo. Unayo sababu ya kuja mbele zake. Kuna watu wanameza dawa hizo hizo unazomeza, lakini wamekwisha kuondoka. Na wewe hizo hizo dawa zimekuweka kwa mkono wa Mungu. Tuna sababu ya kuja mbele za Bwana. Tuna sababu ya kuja mbele za Bwana. Hebu tumia dakika moja tu kumwambia Mungu asante. Asante kwa yale ulionitendea. Asante kwa maisha yangu. Asante kwa ajili yako, kwa uwepo wako ndani yangu. Oh, Mungu amefanya, Mungu amefanya, Mungu amefanya. Tunapoitwa kuja kumshukuru Mungu, kuna mambo, kuna wakati Mungu amekusemesha umtolee, unaona kama vile oh, hapa kanisani sio mahali pake pa kumtolea, lakini nataka kukwambia madhabahu unayoabudia, hebu mheshimu Mungu na mwambie Mungu, ninakuja kwako kwa shukurani kwa yale ulionitendea. Asubuhi ya leo Mungu anataka moyo wako uwe connect na yeye, uwe connected na yeye, uone wema, uzuri wa Mungu ili umrudishie shukurani na kusema, Bwana, mavuno haya nitasimama na kukutolea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mpendwa huyu ambaye moyo wake unaujua. Unajua namna ambavyo unamjua anavyokushukuru kule ulikomtoa na hapo alipo sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuinua Mungu wa mbinguni kwa ajili ya maisha yake. Umempigania na maadui, umempigania katika mapito mbalimbali magumu ambayo Bwana ulimpitisha. Na asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme, Bwana, tunakuja kwako kwa shukurani. Oh, tunatamani kuwa mawakili walio wema mbele zako kwa kutambua fadhili ulizozionyesha kwetu. Katika jina la Yesu ninaomba kwamba utuondolee roho ya unyimifu, roho ya uchoyo mbele zako. Bwana, umetutendea mengi. Bwana, umetutendea ya kushangaza. Bwana, umetutendea yaliyo ya ajabu, na hivyo mioyo yetu imejawa na bubujiko la asante. Na hivyo Mungu, tutakuletea pesa, tutakuletea vitu, tutakuletea dollars, tutakuletea kila aina ya matoleo. Bwana asante, lakini tukiwa na mioyo iliyojitoa kwako kutawaliwa na wewe, tunakubariki na kukuinua, maana Bwana umesikia na Bwana utakuwa pamoja nasi. Utuongoze sasa Tunapoingia katika utoaji, Roho Mtakatifu pita huko ndani yetu. Roho Mtakatifu pita huko ndani yetu. Mioyo ya shukurani tunaiachilia kwako, tunaiachilia kwako. Yes Lord, you have done a lot to us. We give you all the glory. We magnify you. We thank you, Yahweh. Tunasema asante. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakubariki na kukuinua katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tunaomba watu tuliohudhuria kwenye sherehe ya mavuno katika chaplaincy hii, tumshangilie Bwana kwa mioyo ya shukurani, kwa makofi mengi, makofi mengi, tukisema asante Bwana. Ukiweza kusimama, simama ukipiga makofi mengi na kusema Bwana amekuinua, amekuhifadhi, amekubariki, anakuinua, anakutendea mengi katika jina la Yesu. Amen. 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 Amen.